Leo ni leo, tunakula nyama yako. Leo ni leo, leo ni leo, tunakula nyama yako.
Tamaa ya pesa imekusababishia mpaka unatoka damu kila wakati. Ndiyo, mimi ndo mlisi wa nguvu za baba yangu, na sitaondoka hapa mpaka aache uchawi au niwaue.
Kaka, mume wangu anahusika kwa kila kitu. Nimesikia kwa masikio yangu na sio vya kuhadisiwa. Na mimi siko tayari kumpoteza mtoto wangu. Na ukizingatia kaka yangu wewe mwenyewe shahidi nilivyokuwa nikihangaika, nimezunguka huku na huku ili kupata mtoto. Leo hii nimempata mtoto, hata huyo angalau nilikuwa najivunia na mimi nitakuwa na furaha, nitaitwa mama bora. Lakini leo hii mume wangu ndo anahusika. Kaka yangu, naomba unisaidie. Haijalishi amempeleka wapi mwanangu, haijalishi amemtafuna nyama, ila anachokihitaji ni mtoto wangu tu. Mwanangu, kakaangu, mtoto wangu ananiuma.
Mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Yule mwanaume wako ana akili gani? Kwa mtazamo wake ukimwangalia huwezi kuzania kabisa. Ni namna hiyo kabisa anaonekana ni mchawi na mshirikina mtupu kabisa. Kwa hiyo maana yake ataka kuwa wewe na yule mtoto wako ulimbeba tumboni. Na kwanza yuko wapi?
Ametoka kwa sababu huku ndani hamna amani yoyote ile. Yaani kuna muda mwingine naichukia hata hii nyumba. Sitamani hata kuwemo humu ndani kwa sababu naumia. Yaani naumia sana kakaangu.
Unajua fika dadangu ninavyokupenda. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kwa kweli nitapomuona mimi nitadili naye. Yaani kwenye hili siwezi kulifumbia macho hata kidogo. Yaani hivi Jessica yakoroga anajua huku, sisi tunajua kule, lazima atayanywa. Dada yangu mimi natoka. Kwa kweli mtapomkuta mimi nitadili naye. Awe amesimama au amekaa. Sio, umeelewa? Sawa.
Ana bahati huyu mtoto. Yaani ningemkuta hapa leo, ningemuonyesha mambo ya ukuriani anakuwaje. Ningemchukua nikampeleka Usukumani, nikamrudisha ukuriani afu nikambamiza chini. Ana bahati. Da. Sema una vitu vitu na kuona kama vile type yangu nyoko. Lakini tu kuna udhaifu na uona hapo ni hicho kitumbo chako. Yaani kisingekuwa hicho nilikuwa naenda kuichapa leo nyoko. Unataka kuniambia kwamba yule mama hajakuona na hicho kichanga nyoko? Unanichanganya. Lakini sio mbaya, kabla yule mama hajakuona nataka nikaichape kwanza ili nionje raza ya nyinyi watu wenye mimba nyoko. Lakini sio mbaya, kwa kuwa sijamkuta yule dogo nyoko, leo nakusamee. Lakini kirudi next time nakuja kukuchukua nikaichape kwanza kabla yule mama hajachukua hicho kichanga. Shenzi.
Mimi nilikwenda ninapika. Sasa hapa nje nimefuata nini?
Kwa kweli hili jambo hata mimi linanichanganya, kwa sababu hata mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea amekataa kata kata. Leo nimekutana na Keno, nikajaribu kumuelezea kila kitu kuhusu wewe, lakini ameniambia mambo mengi. Ulikuwa ukimdharau, ukimwambia wewe una wanaume wengi wenye hela. Amesema hataki kusikia chochote kuhusiana na wewe, lakini pia amesema hata ukimuona usijaribu hata kumsogelea. Kwa sasa nakuchukia sana.
Lakini Keno siangachana na yote haya. Akasaidia hela japo kidogo. Hebu angalia rafiki yangu. Juzi ulimpeleka hospitali, zile dawa nilizopewa hazijamsaidia chochote yani. Mariam, msako utakufa eti.
Usijali rafiki yangu, ngoja tuendelee kupambana. Huenda Mungu ipo siku atafungua milango na utapata pesa, utapona vizuri tu.
Sawa.
Hivi wewe unataka nikufanye nini mimi? Eh? Unataka nikuzibue ili unipe kesi, si ndio hivyo? Eh? Na nilivyokupiga siku ile naona haukuridhika. Au huenda nimeharibu hizo ngoma za masikio yako, si ndio hivyo? Kiasi ambacho nikiongea haunielewi na haunisikii. Mariamu, nitakuja nikuumize ujue.
Unajua Ndango, mimi sikuelewi. Unaongea maneno mengi, unanifokea. Kwani nimekosea nini?
Kosa lako ulijui, si ndio hivyo? Eh? Wewe si mlishakutambulisha yule? Na kwa nini unamfuatafuata sasa? Na unapata wapi wewe ujasiri wa kukutana na Mirati kumwambia hizo ngebe zako? Unashindwa kujiheshimu.
Lakini unajua kabisa mimi nakupenda.
Kaa kimya. Hebu kapende mizimu ya kwenu huko, mpumbavu nini wewe? Nilishakutambulisha kwamba Mirati na ndio mpenzi wangu. Sasa ikaja ikajirudia, ukashindwa kuheshimu mipaka yako, nitakuja nikuumize.
Dada. We dada. Unajua binadamu wengi wakaambiwa kitu huwa wanadharau. Siku ile nilikukataza usipite ile njia, ukanidharau na ukataka kunipiga. Umeona sasa? Mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe. Na sasa nimekukata. Aya, unaionaje?
Wewe mtoto, nani gani unaambia hayo? Mbona kama una adabu? Halafu kama nakufahamu vile.
Naitwa Fesali. Mimi ni dokta wa binadamu na binadamu wenye uelewa na sio jeuri kama wewe. Siku zote ukipandacho ndicho utakachokivuna. Tamaa ya pesa imekusababishia mpaka unatoka damu kila wakati. Sasa basi, kwa kuwa uliulilia wembe na wakakukata, sasa nenda akautumikie. Ila pole, akoni huruma.
Wewe mtoto, mtoto.
Jasmine, kwanza nikutoe hofu na mashaka ambayo yalikuwa yamejaa kwenye moyo wako nyoko.
Wewe na mama nilikuwa naona mnateseka kabisa kwenye moyo, mnanikimbilia usiku nyumbani kwangu kisa kile kitoto kichanga kile kweli. Yule mtoto ngoja nikupe story fupi, alafu ndo nije kwenye story ndefu. Jana sikanikimbilia, mimi nipo natembea njiani, yule mtoto akachota nyayo zangu. Nageuka nakutana nako, nikasema hii panzi inaenda wapi nyoko? Si nikamgeukia nikamtazama na macho, dogo akaanza kujikojorea. Na hapo bado sijachukua hata vya ukuriani, sasa nivilete hapo. Nimekatia jampa jampa, kale katoto nusu katoko na inya. Nikasema sio mbaya, ngoja nimsamee kwa leo. Lakini alijidai kukimbia na mchanga wangu. Nikampa siku hiyo akaondoka. Ila aliondoka kwa maneno magumu, ananiambia eti kwamba mimi niende nikamuombe msamaha, nisipomuomba msamaha eti ananiua. Hivi mimi yule mtoto aniue mimi? Nikasema simfati. Nikakaa tu nyumbani, nimeseti mitambo yangu vizuri. Yule mtoto nashangaa ananikimbilia, anakuja mpaka kwangu. Yule mtoto kaniomba msamaha pale nyoko, kaanza kujiririsha, sijui mimi wewe ni baba yangu mdogo, kananipa vyeo. Nikasema sio mbaya, ngoja nimfundishe adabu. Nikamtia kwanza kibao pale, akaniwekea mchanga wangu chini. Mchanga nikaufukia sehemu nzito ambayo najua naye nitamfanyia jambo lolote. Na hivi tunavyoongea, kesho kanarudi nyumbani kwao nyoko. Kwa hiyo nyinyi usumbufu sio wa kusumbuliwa na ule mtoto, kuisha, mtafanya kazi zenu kwa amani. Sasa tunarudi upande wa pili, tumeshatoka kule. Unajua Jasmine, kuangalia uzuri wako, wewe haupaswi kuwa na nguvu ndogo kama ile. Una vitu vya tindo. T tatu, yani titi, tumbo na tako. Yaani umeshiba, umejazia. Nikisema nikapige vipasi ile, mambo yanaenda vizuri. Alafu nikuibie siri Jasmine, nikishapiga tu na kuongezea nguvu mara mbili ya nguvu zangu nyako, unaanza kutamba mtaani, mama anakuwa chini yako. Kwa na kuomba upambanie fursa.
Ila mkuu, yani leo umenifurahisha yani. Kusikia yule mtoto kama kesho anaondoka, mimi roho yangu imekuwa ni safi kabisa, uoga wote umekwisha. Kwa hiyo sasa hichi kijiji mbona watatukoma? Kazi yetu inaendelea kama kawaida, hakuna tena kizuizi. Alafu mkuu, hiyo kuhusu kuwa na mimi itakuwa ni ngumu kwa kweli, maana wewe ni malaya, kila siku unabadilisha wanawake kama nguo. Kweli mimi nguvu nazitaka sana tu, lakini nikifikiria hiyo tabia yako ilivyo, ni malaya kwa kweli, hapana, sitoweza.
Jasmine mama, unajua hayo maneno unayoyasema hayana ukweli hata kidogo. Mimi sio maraya. Zinatokea tu changamoto za hapa na pale, kwa sababu bado sijapata mwanachama mwenzangu. Lakini mimi nikikupata wewe, yani zile njaa za kupiga nje kule mimi nazitoa wapi? Na wakati nyama nyama unazo wewe mwenyewe. Wewe fanya tu kukubali, au mengine yote nayaacha. Mimi naviacha vyote na nadiri tu na wewe. Jasmine, hebu cheka basi kidogo. Awe. Awe. Ayo, ayo na yo. Iyo, iyo, iyo na yo na yo. Eti niondokaje sasa?
Leo ni leo tunakula nyama yako, leo ni leo, leo ni leo tunakula nyama yako, leo ni leo, leo ni leo tunakula nyama yako, leo ni leo, leo ni leo tunakula nyama yako, leo ni leo, leo ni leo tunakula nyama yako, leo ni leo, leo ni leo tutakula nyama yako, leo ni leo.
Wewe ndio uliokuwa unajinadi kwamba wewe si mtoto wa Mwanjiboi, si una nguvu kuliko mtu yeyote.
Sasa nisikilize kwa makini nyoko. Leo mbio za sakafuni huishia ukingoni na kupeleka kuzimu. Halafu wewe mtoto mdogo tu ulikuwa unawasumbua sumbua watu wangu, unawazibia riziki, Kumbe mtoto mdogo tu. Ile juzi juzi ile nimekutega kwa kitu kidogo tu nikaanza kukuita baba mdogo, kisa umechukua mchanga wangu, ulizani kama vile umeniweza. Mimi nilikuwa nakupa tekniki tu, lakini kwangu wewe Fatuma Abdalla Selemani Bombo Krat. Sasa nisikilize. Siku leo sulitamba kwamba uondoki na nyeti zangu. Hasa leo mimi naondoka na nyeti zako. Tumsonsomore.
Tumsosomore.
Tumsonsomore.
Tumsosomore.
Tumsonsomore.
Tumsosomore.
Hapana, usinifanyie hivyo, nisamehe. Nitaondoka, mimi nitaondoka.